So Jesus said in John 16, where we read from verse number 31, he says, "You are in the world, but you're not of the world. In this world, there will be trouble. But he says, be of good cheer, I have overcome the world." So he says, blessed is the man, the woman that endures temptation, that tells you, there will be temptations in life. Kisha kuna mtu anasema, kama ni hivyo mimi singeokoka. Mimi hata in actual fact niliokoka niende mbinguni. Mungu amechelewa. In this life, you must strike a balance. That way, you will have a prosperous salvation life. Because your expectations are like those of Paul. He says, I can do all things through Christ who strengthens me. Wengine wetu hapa tu mtu kunukishwa ama ni hivi, mtu ameweka pesa hivi unusi. Ukinusishwa pesa. Ukinusishwa pesa tu hivi, Yesu umemwacha. No, hauwezi stahimili kukaa bila pesa. Pesa tu, harufu ya pesa. Na wengine sio harufu, ni promise. Ahadi tu ya pesa, hata hujaziona. Ahadi tu, hauwezi simama ndani ya Yesu, hauwezi simama ndani ya Yesu, hauwezi dumu ndani ya Yesu, hauwezi kaa ndani ya Yesu. You are not ready to suffer with Christ. Philippians 3:10. I'll read the second part because you're used to the first part. I'll read the second part. He says this, and to share in the fellowship of his sufferings. I know we know the first one, that I may know him and the power of his resurrection. That one we know. But the second part, to have fellowship in his sufferings, be conformed to his death, we don't want. Hear me, child of God. Christianity has these two sides to it. The day of prosperity, the day of adversity. There is hunger, there is being full, there is abounding, there is being abased. That is what Paul is saying, I can do all things. Kwamba naweza kaa ndani ya wokovu hata kama siendeshi gari, na nitadumu pale mpaka nimuone Kristo. Lakini ukiabiriwa gari na njia ingine, unamwacha Kristo, unaingia kwa kanisa ya uongo. Haujaona watu wanavutwa kwa Uislamu? Maana uliabiriwa ukileta, kila mwanaume unaleta kwa Uislamu shilingi 10,000. Ukileta mwanamke ni shilingi 5,000. Na watu wanafanya biashara ya kufish ama ya kuvua kutoka kwa kanisa, wapeleke kwa Uislamu. Why? They are not ready to fellowship in the sufferings of Christ. Amen. That anytime, wakati wowote tuko na, tunakabiliwa na a decision that we need to make, rarely do we look at how will this affect my relationship with Christ. Rarely do we look, and I'm speaking to every one of us, because we are not ready to fellowship in his sufferings. We just want the celebrations of Christ. Kwa Yesu ni raha raha tu. Ikikuwa imegeuka kidogo, you're not ready for anything else. You only signed up for the good days. But I want you to understand, child of God, as long as there is the rain, there will always be the sun. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna hali unapitia ngumu, wacha nikutie moyo. Kuna hali unapitia ngumu ambayo haitaisha kesho. Mimi nakutia moyo. Hata utoe pesa uwekelee hapa, ama utoe nguo uwekelee hapa, ama ujitoe uhai, haitaisha kesho, because what is must be. And if it is a process that God needs you to go through, He will not relent until you have gone through that process. Bwana apewe sifa. In Mark chapter number 15, I believe verse number 54, thereabout. Mark chapter number 15, I believe right around verse number 54. He says this, quickly please. No, Jesus is on that cross and he is in pain. And then he cries out, "Eloi, Eloi, lama sabachthani?" In other words, anasema, "E Mungu, e Mungu." Anamuita mara mbili. Ndio kama hajasikia ya kwanza, asijifanye hajasikia ya pili. Anamwambia, "E Mungu, e Mungu, mbona umeniacha?" Na Mungu ananyamaza. Why? Mungu alimpenda Yesu sana, lakini pia alitupenda sisi. Akaona, nikiamua saa hii kwamba nijibu maombi ya huyu Yesu, wale watu wako duniani wote wanaangamia jehanamu. Akanyamaza. Mungu akanyamazia mwanaye. He's saying Jesus is crying with a loud voice. Crying is already bad.
A loud voice. But the father says nothing. He says nothing. Why? God is so balanced. He knew, I love you as Jesus, my son. It cannot be changed. But I also love Aizo, and I also need Aizo. So this one you must go through. That's why I say, kuna matatizo iko katika maisha saa hii ambao haitaenda kwa sababu ya maombi. It will not go. Maturity tells us the blessed is us when we. Nisikize mwana wa Mungu. Mimi najua hii si zile ibada unafurahianga sababu hii hakuna pahali ya amen. Hii ni ile ya kweli pastor. Wewe ukajua ile shida nimekula na muda gani na tena unaniongezea siku zingine. But hear me, child of God, this is the father was silent on his son. To go through that process, there are things in life that prayer will not take away. Process will take them away. Umepata dada amepata mimba, ako mwezi wake wa tano, alafu anaanza kusema unajua sasa hii mimba inafanya nisikie kukula mawe. Saa zingine nasikia inataka yogurt. Pastor, mimi naona uombe hata mtoto atoke. Wacha atokee tu hapo. Pale tumefikishana na yeye mwezi wa tano, wacha atokee. Will never happen. Even if we pray somersaulting. Haitoki. Maana the due process of a pregnancy is 9. And we added fasting. Na tujimwagilie hiyo jivu. It will not come out. Why? The due process of every pregnancy, the gestation period of it is 9 months. So there are things that we are going through that the full gestation period must be accomplished. This is maturity. And we must have that balance in life. Blessed be the name of the Lord. Let's say that thing here and maybe stop here. We must manage our expectations. We must also know that, like we have said also earlier on, that there's a day of prosperity, the day of adversity. Now, let me say that thing here. We must also manage our financial appetite. Our financial appetite needs to be managed. It needs to be managed. Let me start from Proverbs chapter number 30. Let me start from Proverbs 30, verse number 7, verse number 8. Let me start from there. Let me be just close. Let me just start from there. The book of Proverbs. That we must manage our financial appetite. We must manage our financial appetite. Now, he says this, that, oh God, I beg two favors from you before I die. Remove falsehood and lies far from me. Then he says, do not give me poverty, do not give me riches. He says, feed me with the food allotted for me. He says, lest I be full and deny you and say, who is the Lord? Or lest I be poor and steal and profane the name of my God. Asema Bwana, mimi naomba, don't deny me these two things. The second thing he prays for, anamwambia Mungu kwamba please, please, usinipatie utajiri zaidi na usinipatie umaskini zaidi. Anasema Bwana, balance. Amen. Anasema Mungu, balance. I don't want to have much because I may end up being proud. And I also don't want to be so poor because I will steal. I don't want to be so full and deny you. I don't want to be so poor and I steal. He says, Bwana, balance my life. Blessed be the name of the Lord. Proverbs 23, verse number 4. I know you know that verse. Proverbs 23 and verse number 4. I know you know this verse. He says that do not overwork to be rich. Iko kwa maandiko. Do not overwork to be rich, he says. Because of your own understanding, cease. What? Because of your own understanding, cease. Look at the next verse. He says, the next verse. He says, cast but a glance at riches, and they are gone. For they will surely sprout wings and fly off to the sky like an eagle. Injili mingi ambayo tumehubiri for the last 15, 20 years imekuwa ni injili ya pesa. Naona mamilionea sana. Naona Mungu anafanya watu hapa wanakuwa, tumehubiri injili ya pesa. Only that we've not read, he says, kwamba pesa ukiziangalia tu hivi, hiyo pesa Zinaendana. Zinaendana. Anasema kwamba zinapata mabawa. Ukiziangalia hivi, zinaenda hivi kama tai. Zinapaa. The only thing he's told us in verse number 3, he says, cease. In other words, he says, strike a balance even in your financial appetite. Bwana apewe sifa. Kuna wengi ambao tutazikwa kama hatujawahi shika milioni ikiwa imeshikana. Na Yehova bado ni Yehova. A singer sang a song and he said, all I have needed, you have provided. Then he said, great is your faithfulness, Lord, unto my life. But I will tell you without any fear of favor or contradiction, wengi wetu tunaingia kwa makanisa ili tutajirike. That is the motivation. Balance your expectation. Some of us will not hold the millions. Others will hold millions on our behalf. Prove myself. Ecclesiastes chapter number 2, the last verse. Ecclesiastes 2, the very last verse. Quickly, please. Quickly, please. Just scroll down. He says, for God gives wisdom. He also gives knowledge and joy to a man who is good in his sight. He says, but to the sinner he gives the work of gathering and collecting, that he may give it to Steve, who is good before God. This is also vanity and a grasping after the wind. Kuna wengi wetu maana hatupendi kuchoka na hizi pesa, wanazibeba, tukihitaji gari wanatupea magari. Mimi najua nasema, ai pastor, acha nijibebee tu mimi mwenyewe. Hii ya kutarajia mtu anabeba on my behalf, siwaoni poa. That all I have needed, God has provided. Some of us may not need to labor and buy land. God may occasion that someone labors on your behalf and you get the land. At the end of the day, you still have gotten the land. But the question is, where is your trust? Where is my trust? We don't trust God to do that, so I'd rather do it by myself. Wacha nijifanyie mimi mwenyewe. It's balance in life. It's balance in our Christian lives. That our appetite for finance, it must be managed. It must be managed. He says that do not die, do not kill yourself to be rich. He says, once you start doing this and you understand that I'm putting unhealthy effort to be rich, he says in verse number 3 of Proverbs 23, he says, cease. In other words, stop. Stop. He says stop. He says stop. Right now, unapata hata wachungaji kuna levels. Na levels na kanisa yako iko na sadaka ya pesa ngapi? Uko na walimu wangapi kwa kanisa yako? Uko na madaktari wangapi kwa hiyo kanisa? By the way, kwa kanisa yako kuna MP ama senator? Why is all these questions? Because we are just aiming at one thing, which is money. There is more to this Jesus than money. I will say this without any fear, that I have received in this kingdom favor, peace, mercy, forgiveness that money cannot stand for. Hawezi nipima na pesa niko nayo. Hawezi nipima na suti nimevaa. Hawezi. Look at Mark chapter number 10, verse number 30. It's almost the same with 16, verse number 30 of the book of John. But this is different. Start from verse number 15. Let's see what Peter is asking. 20, he says, then Peter began to say to him, see, we have left everything and we have followed you. Jesus answered and said to Peter, truly I say to you, that there is no one who has left a house, brothers, sisters, or a father, or a mother, or wife, or children, or lands, for my sake and the gospel's, who shall not receive a hundredfold now in this time. Look at our inheritance. It's not just material things, he says, houses, brothers. Some of us, we are rich in brothers, but we are not rich in currency. Money. Amen. I'm saying, child of God, kuna faida kwa Yesu ambayo inapita faida ya kupata pesa. Maana tumeshukisha injili ikafit tu kwamba kubarikiwa ni pesa, kuinuliwa ni pesa, kukumbukwa na Yehova ni pesa. Kuna manyumba, kuna brothers, kuna sisters, kuna mothers, kuna children, kuna lands, kuna persecutions pia, and in the age to come, eternal life. Blessed be the name of the Lord. So I want you to understand, Mungu halipagi tu na pesa. Maana hivyo ndivyo tumeelewa kwamba baraka ni pesa, kuinuliwa ni pesa.
Money, no. Some of us, our stability is the sisters, the brothers. One time they come to Jesus, they tell him, your mother and your sisters, your mother and your sisters, they are calling for you. He tells them, no, my mother and my sisters are these ones who do the workings of God. Blessed be the name of the Lord. So you must balance your life. There must be balance in your life. There must be balance in your Christian life. The reason why many of us feel like we are not saved well is lack of balance. The reason why many of us feel like our prayers are not right is balance. Maana kama maombi yako inakuwa ya pesa na hujazipata, kwa sababu umeegemea upande mmoja, egemea upande mwingine. Pengine Mungu katika hekima yake ambayo inapita hekima ya wanadamu aliamua kwamba wewe hautabeba pesa, utabeba mafuta. You will carry the anointing, you pray for the sick, they will be healed, and as they are being healed, your needs will be met. Lakini unataka to do it the other way around. You must understand. You must understand that our God is a balanced God. There must be balance in your life. Bwana Yesu apewe sifa. There must be balance in life. Balance in my approach. Balance in my expectation. The reason why Christianity and mainly our generation, it looks like madness is lack of a balance. Is lack of a balance. Sasa tunaonekana ni kama sisi ni wenda wazimu. What we are talking about, our dimensions of prayer, our dimensions of confessions. I know we come from the name it, claim it generation. Now, kuna hii ingine ya I decree and declare. And we have misquoted Job 22 verse number 28. That you shall declare a thing and it will be established for you. I declare I'm going to the US. My sister, why are you going to be the US? It's not madness. Sio tu kusema I declare, declare today I'll eat chicken. I declare, declare I'll be married before the end of this year. No, that's madness. There must be a balance. This must work together with this. Look at Isaiah 28. Isaiah 28 verse number 10. There must be a balance between this and this. It's not a one thing. It's a balance. He says, there is a precept that must be upon another precept. Amen. Use NIV. I think it'll make it easy. Thank you. He says, for it says, do and do, do and do, rule on rule, rule on rule. A little here and a little there. 11. Very well then, with foreign lips, stretched arms, God will speak to these people because it is line upon line, precept upon precept. A little here and a little there. Lakini wewe unataka ushike kamoja na unakufa na hapo. There must be balance in life. Balance in your expectations, like Paul says, that I can do all things. Angalia jinsi unavunjikaga moyo wakati hauna hela. Lakini uko na Yesu, lakini at that particular moment, Jesus matters nothing. Amen. You have Christ in you, the hope of glory. But just because you don't have money, it appears like Christ means nothing in your life. Afadhali pesa kuliko huyu Yesu. Balance in life is required. Not everything is spiritual and not everything is physical. There's a balance. Hauwezi ishi dunia hii kama wewe ni roho mwenye hana mwili, na hauwezi ishi kama mtu mwenye ni wa mwili mwenye hajajawa na Roho Mtakatifu. It's a balance. It's a balance. Maana wengi wetu tunaegemea uovu sana, wengine nao wanaegemea upande mwingine wa roho, wanaegemea sana. Both of us are wrong. Reduce your spirituality, make it in line with God's word. Amen. Reduce your wickedness, pull up, come in line with God, because it's line upon line. A law here, a law there, precept, a man. That's all there is to life. But we have introduced this kind of extremes. There's no balance. And many Christians are so frustrated. Why do you think we have so many people backsliding? It is not because Jesus is not powerful. No. It is because their expectations were on the roof and they're not being met. So many people are backsliding every day. Bwana Yesu apewe sifa. Why do you think that the love of many has grown so cold? Ni kwa sababu mtu aliingia kwa wokovu na akajua hii wokovu ni channel. Look at 1 Timothy chapter number 6. 1 Timothy 6 verse number 5. We look for a scripture here.
A wise advice from a father. He says that, start from verse number 4. He says he is considered and does not understand. He says that he has an unhealthy interest in controversy and quarrels about words that result in envy, strife, malicious talk, evil suspicions, he says, and constant friction between men of corrupt mind. He says, who have been robbed of the truth, who think that godliness is a means to financial gain. Hii scripture mimi naona ni ya Waafrika. Maana ni kama ahadi ya pekee yenye tulipatiwa wakati tuliokoka ni kwamba kuja kwa Yesu utatajirika. I wonder how many of us, ningesimama hapa kama mwinjilisti niseme kuja kwa Yesu atakupatia amani, atakutuliza mawazo. Kuja kwa Yesu atakufunza kupigana vita vya kiroho. Ah, that is not appealing. But if I stand on this other side na niseme kuja kwa Yesu utaendesha magari kama ambao tunaendesha. Kuja kwa huyu Yesu ametupatia suti na wewe atakupatia suti. Kuja kwa Yesu ametupatia mke mrembo na wewe atakupatia mke mrembo. Kama wako sio mrembo, achana na yeye. Ukikuja kwa Yesu unabadilishiwa. Si unaona naanza kuwa interested? That we think that godliness is a means to financial gain. Am I saying that we will not get the money? No, we will get the money. But our aim, our objective, our vision is not just the money. It is Christ in us, the hope of all glory.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ambazo tunaitaka madhabahu, kama hizi madhabahu zinatufundisha zaidi ya kupata hela kuliko kumpata Kristo, hizi madhabahu si zake. Si zake. In all we get, we must get Christ. And that gives our life balance. That whether I have a lot or I do not have a lot, I have Christ. Nina Yesu. Kama nimeolewa ama sijaolewa, niko na Yesu. Kama nina pesa, sina pesa, niko na Yesu. Kama nimewahi enda na ndege ama ninaendaga na tuktuk, niko na Yesu. Nikiingia kwa hiyo ndege naingia na Yesu, kwa tuktuk naingia na Yesu. Is the underlying factor. But many of us, we are so frustrated because we have Jesus and we don't have money. We have Jesus, we don't have positions. It's called balance. Don't go to extremes. Don't go to extremes. Maintain balance in your life. Now, John will tell us in the book of Revelation, chapter number 2, the last verse, will tell us that he who has ears, let him hear what the Spirit is saying to the church, even today. Let there be balance in your life. Amen. Wengine wetu tunapata kwamba masaa yetu, masaa yote tumeipeana kwa Mungu. Alafu ndio unamwambia Mungu sina chakula. Mungu anakuuliza, what is it that is in your hands? What skill do you have? What business are you doing? Ah, Mungu hapana. Mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Hiyo ni wimbo. Hiyo ni wimbo. Hata kuja na mattress hapa, ukaage hapa, na ukuja na blanket ukaage hapa na mosquito net. Hapa kuna kuwa na mosquito nyingi usiku. Kuja na hizo vitu tatu, blanketi, mattress na net, ukae hapa. Tukupatie jina, maskini ya kanisa. It's balance. Kuna watu wako kwa milima ya maombi saa hii, lakini hawafai kukua kwa milima ya maombi. Anafaa kuwa anaanza biashara mahali. But you don't want balance. Mi najua Bwana, najua Bwana anaenda kunipatia pesa. Sasa anaenda kupatia pesa kutoka wapi? It's called balance. Your expectation, there must be balance. Lakini sisi ambao tumeokoka, tumejazwa Roho, hatutaki balance. Nataka miujiza. Kuna ibada ya miujiza, tunaachilia funguo za manyumba. House keys anointing service. House keys. Na ingine inaitwa land owning carpet, anointing oil on carpet, land owning service. Mnatoa viatu, ninamwaga mafuta hapa, sio mimi. Hiyo ukingoja utangoja mpaka next year. Tunamwaga mafuta hapa. Wewe unaona mzee kama huyu ambaye ni ndugu yangu upande mwingine anatoa viatu. Mnamwaga mafuta hapa, sasa tunatembea hapa, land owning service, anointing service. Sasa yeye na akina Hazel na akina Abigail wanaangalia babake anashangaa, "Daddy, what are you doing?" We have interpreted prophetic actions And right now they have become madness. Mekuwa ni mwendo wazimu. Najua kuna watu wamehama hii kanisa maana hiyo sarakasi sifanyagi. Maana gari naendesha sikukanyaga mafuta na sikumwagiliwa mafuta na mtu. Mke nilioa sikumwagiliwa mafuta, sikukanyaga mafuta na sikununua kitu yote kanisani. It is not a means for financial gain. That godliness is a means for us to know Christ. Hey, Bwana Yesu apewe sifa. Mjue Yesu, achana na sarakasi. Najua niko na mtu anakujaga hii kanisa, ni rafiki yetu hapa sana na Bwana Koma, anakujaga anointing service ya Januari, harudi. Hiyo ni ibada pekee anaingiaga hapa for the last 4 years without fail. Kenye nashangaanga ni hata nikiibadilisha isikuwe ya Sunday ya pili niweke Sunday ya tatu, hiyo Sunday ya tatu ndio anakuja. Hata kama mniambie nani namwambia. Maana anakuja kwa hii kanisa once in a year, the anointing service. Na najua kuna watu wenye wako hapa wenye saa zingine huanga ninakukwaza sana, maana siuzi maji. Sikuwa nyumba. But we don't want to be taught the word. We want gymnastics. We want sarakasi. That I come here and I come with, there's a time, you remember there's a time we were given salt. You cannot remember the covenant of the salt? We were given salt. And we were taught, uende na hiyo chumvi kwa boma. Una venye nani, usinihurumie. In the days of ignorance, Acts 17:30, in the days of ignorance, God overlooked. Mungu aliangalia akaona, huyu ni mtoto wangu mjinga tu ataerevuka tu. Juu tuliambiwa kwa kona ya plot na ni kwa wenyewe. Uende ukimwaga chumvi, so wewe unaniona mimi. Tumemwaga chumvi, tumemwaga chumvi, hakuna pepo itaingia hapa. Sijui tukamwaga chumvi all around. Na kwingine unajua kuna boma zenye kona zingine haufikii. Juu wamejenga tank hapo katikati, sasa unachukua salt kwa tank unarushia na hapa hivi. Ndio umake sure hakuna pahali shetani anaweza pitia. It's called the days of ignorance. Jehovah overlooked. But now I know the word. I know my protection is not in any salt. My protection is in Christ. Mimi nataka uelewe, mimi hakuna kitu ninabebaga. Gari yangu haina hata anointing oil. Nyumba yangu haina anointing oil. Maana niko na hiyo anointing hapa ndani, inaitwa Christ.
Amen.
Ako hapa ndani. I can do all things through Christ. Christ is the anointed one. I carry the anointing in me. I don't need anointing ya mafuta. Amen. And this is the balance of